Nawasalimia watu wote wa dunia nzima katika jina kuu lenye mamlaka la Yesu.
Amen.
Leo
Ndio.
kama msemaji wa serikali ya mbinguni na ufalme wa Mungu, ninalo jambo ambalo ninalotaka kuongea kuhusu korona.
Yes. Ndio baba.
Kanisa limepewa mamlaka na Yesu
Yes.
kwamba ndilo linalotawala hapa duniani, na kama ilivyo katika Mathayo 16 na mstari wa 16 na kuendelea kwamba milango ya kuzimu, kanisa limepewa mamlaka na milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Na Yesu akaongeza tena mamlaka nyingine akasema, hapa duniani kanisa likizungumza jambo, watu wawili au watatu ni kanisa hapo. Wakikubaliana, wakiongea jambo, lile jambo watakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote lile watakalolifungua litakuwa limefunguliwa na hapa duniani.
Amen. Oh yes.
Na kulingana na mamlaka ambayo ndiyo Yesu aliwapa waumini wa kanisa katika Ufunuo 5 mstari wa 9 mpaka wa 11, ya kwamba wale watu aliowanunua kwa damu aliwapa mamlaka kama wafalme na makuhani watakaotawala dunia, waendelee kumiliki.
Yes. Ndio. Yeah. Duniani. Oh yes. Thank you Jesus.
Kwa hiyo tangu bustani ya Edeni mpaka Yesu msalabani, shetani alitawala na alifanya kama anavyotaka, lakini kuanzia msalabani mpaka leo kanisa limepewa mamlaka, maana mfalme Yesu ndiye anayetawala na oda yake au amri yake haipingwi na lolote, na ule ufalme wa kuzimu hauwezi tena.
Yes.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, katika jina la Yesu tunatamka kwamba huu ugonjwa wa korona, kama wafalme na watawala wanaotawala dunia hii, kuanzia wakati huu
Yes.
usiendelee kuua watu, kwa sababu sio amri ya kutoka mbinguni wala sio Mungu kaagiza.
Amen.
Tumegundua kwamba wanadamu ndio wametengeneza korona ili kuangamiza wenzao kwa maslahi yao.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo katika jina la Yesu tunatamka kusimama na kusimamishwa kuenea kwa korona dunia nzima.
Amen. Amen.
Hiyo ni namba moja.
Yes.
Namba ya pili, hizo chanjo walizotengeneza kwanza hazijajaribiwa kuonekana ziko salama, na ni mapema mno kuzitoa kwa watu, na hata makaratasi yao wamesema sisi hatuhusiki na madhara yoyote.
Yes. Yes. Yes.
Sasa kwa sababu ni kitu ambacho hata wao hawakiamini, tunatamka katika jina la Yesu, kuanzia leo hiyo chanjo tunaikataa kwa jina la Yesu dunia nzima,
Yes. Amen. Karuti kabatas. Amen. Amen.
na kwa mamlaka hiyo kwamba Mungu wa mbingu ndiye anayetawala katika ufalme wa dunia, na ametupa sisi kutawala kama kilivyo kitabu cha Mwanzo.
Yes.
Kwa mamlaka ile Mungu aliyotupa kutawala dunia, tunasimamisha kabisa chanjo hiyo kuanzia katika nchi yetu ya Tanzania, tunasimamisha na ulimwengu mzima.
Amen.
Tunasimamisha vile viwanda na tunaharibu kila utaalamu wao, na tunasema visiendelee.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Na namba ya tatu, tunasimamisha mawakala wote wanaopigia debe na kusambaza hizo chanjo za korona, kwa jina la Yesu visionekane wala visiendelee.
Kwa jina la Yesu. Yes. Amen.
Kuanzia leo wakati huu katika jina la Yesu.
Amen.
Tunatamka ya kwamba imekwisha kuwa.
Amen.
Hii ni stop order ya dunia nzima.
Yes.
World Corona Stop Order for the whole world.
Order. Amen. Amen.
Msiwe na wasiwasi watu wote wa ulimwengu mzima.
Yeah.
Kanisa la Mungu linatawala, mtakaa kwa amani na Mungu atatuongezea siku, na hiki mnachokiona hamtakiona tena.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Hey! Amina.
Amen.